Ukiwa na makazi bora, wasiwasi huo unakuwa haupo. Mnaishi kwa amani, mnaishi kwa upendo, na watoto wanakuwa vizuri bila wasiwasi wowote. Kwa makazi bora ni maisha bora, si ndio eh? Na ndio maana tunasema makazi bora ni maendeleo ya jamii. Nyinyi hapa Ilalangulu, lakini pia hapa Mpimbwe, lakini Katavi kwa ujumla, mlishaanza kampeni hii ya makazi bora siku nyingi, kama ambavyo tulisikia kwenye risala, na nimeambiwa hapa na wenzangu kutoka halmashauri, mkurugenzi, kwamba 70% ya makazi yote ya hapa Mpimbwe, nyumba 100, ukichukua nyumba 100, katika hizo nyumba 70 ni nyumba bora hapa Mpimbwe.
Na wa viongozi hao wa msafara wa TASAF wananiwezesha, nikaanzia maisha hapo hapo nyumba ya nyasi hapo, nikajitahidi kwa kupokea hela yangu ya taifa ya TASAF 20,000. Nikajiuliza, hii 20 nifanyaje? Nikakata 10, nikaanza kununua mchele, kupika kitumbua, nikaweka.
Ari ya wananchi kuboresha makazi yao kwa kutumia kipato kinachotokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi, hasa kilimo na biashara ndogondogo. Kijiji cha Kibaoni ni mfano mzuri wa vijiji vilivyofanikiwa ambapo ujenzi wa nyumba bora uliambatana na upangaji wa mitaa na usafi wa mazingira uliopelekea kitongoji cha Waimanilwa kupata tuzo ya ushindi wa pili kitaifa katika mashindano ya afya na usafi wa mazingira. Katika utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji ujenzi wa nyumba bora, halmashauri imeandaa mpango kazi unaowahusisha wadau mbalimbali. Utekelezaji wa mpango huu tumeuanza kwa kutoa elimu na hamasa kwa vikundi vya kijamii na kiuchumi, vikiwemo vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.